Yeah. We're back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls, as we promised mwanzoni. So we're killing time like nobody's business. 95 SELEKT shout out kwa watu wote ambao wameisha log in na wanatuma comments zao nyingi sana Facebook, au ndio wanaopata nafasi ya kuhusika kwenye picha ya siku.
Kuna wageni wengine wamekuja, tutaanza kujua majina kuanzia hapa, tutapiga nao story.
Ah, mi naitwa Osama.
Oh.
Bin Laden imesaulika au uhitaji hiyo?
Yeah. Eh?
Yaani Osama Bin Laden imesaulika au uhitaji tukaona usiweke?
Eh. Amna, mi naitwa Osama Fadhili.
Aha, right.
Tisha sana. Kidogo nisogee pembeni hivi.
Naweza kalipuka au?
Hebu nisogelee. Hapa.
Tude hapa.
Mimi naitwa Podo.
Podo. Nice. Wewe ni nani?
Nyie ni crew au?
Sisi sio crew, sisi tunashirikiana tu kufanya kazi ila sio crew.
Ila ni nini? Kwa nini hamjaamua kuwa crew? Kwa nini mmeamua kushirikiana tu kazi?
Tumeona macrew mengi mwisho wa siku yanaharibika, kwa hiyo sisi tukaamua kushirikiana tu kufanya kazi tusiwe crew.
Ili kila mtu akizengua mpango wake, hamna mtu kumng'ang'ania
Hey.
Na hatuwezi kuzingua, hatuwezi kuzingua.
mwenzie. Bro, tatizo la kuto kufanya nyie kuwa crew ina maana mmeshajizatiti kwamba bwana bro, sikiliza hapa, inawezekana mimi kama mkali au kama sio mkali.
Hizi story tunazisikia
Eh.
Ila let's put defense. You know what I'm saying?
kabisa 100%.
Nah, I'm sure with that.
Ila najua isiye katokea alafu you know.
Yes, take a check. Mlikuwa mkubwa na wanaye?
Yeah.
Yeah, kweli.
Vipi?
Ah, tumetoka Mkubwa na naye.
Why?
Oho, picha linaanzia hapo.
Hai.
Ah, Mkubwa na naye tumetoka. Mkubwa Fella alituruhusu si kwenda kufanya kazi za peke yetu. Kwa hiyo sisi tukawa tumetoka tukaenda kwenye tukamtafuta meneja Chambuso, tukakaa naye chini akatuuliza mko serious na kazi, tukaambia ya. Akampigia simu Aslay akaambia bwana niko na Osama na Podo hapa, wanahitaji kusaidiwa. Akasema hilo limepita, ila waulize kweli wako serious. Tumekutana wote, likaa limepitishwa hilo.
Kwa sasa hivi mko chini ya Aslay.
Ya Aslay, ya.
Kwa officially ni wasanii wa Aslay.
Ah.
Ya.
Lebo inaitwaje?
Dingi. Dingi Music.
Dingi. Oh, Dingi Music.
No. Hatari sana. Kwa nini dingi sasa?
Na kweli. Si yule si mkubwa na wanaye.
Kwa dingi.
Huyu ni Dingi na wanaye.
Hatari.
Wewe ukoje leo?
Ngoja sielewa. Now I get it. Okay, so mna project ngapi pamoja?
Faster.
Ah, tuna project mbili, ila kuna hii hapa imetoka kama official Kiswaswadu eh.
Hiyo nyingine
Ila kuna nyingine inaitwa Kidogo, tulitoa tu kawaida, tulivujisha.
Na tulitoa tu kawaida.
Yeah.
kumbe mnavujishaga nyimbo zenu wenyewe.
Tukiona kama hiyo.
Tunatoa ni kama bonus tu.
Kama bonus.
Kama acha iende tu.
Ah, kusema kama bonus sawa.
Tuvujishi kama bonus tu.
Ila
Maana kuvujisha mwenzako unajua kuvujisha.
Unajua kuna muda unaweza kaachia nyimbo lakini ukaona kama imevuja, yani kama hujaiachia vile sababu haina release ya impact.
Ndio.
maana kuna zawadi, sasa si kama zawadi tunaita tunaivujisha tu, itoke tu.
Okay, hii ngoma inazungumzia nini?
Hatari sana. So
Ah, hii ngoma tumemzungumzia mwanamke mzuri ambaye ajisikii wala hana gharama, kwamba yani ni wakishua ila anakaa yani nyumba yao iko Uswahilini. Yani mimi nikihitaji kuonana naye hana gharama ile ya kuniambia sijui baby mimi nataka nichukue Taxify.
Yaani unaongelea yule mtoto ambaye yani anakula cha boda boda nini?
Yani bajaji ile boda boda fresh.
Bajaji nini faster. Bro, ndo maisha unayoishi au? Yani girlfriend wako ina maana na gharama, si ndio?
Mimi girlfriend wangu, yani kwanza girlfriend sina.
Nini?
Bro, nataka kwanza kuitetea hii.
Sina girlfriend.
Yaani wewe kwanza mimi girlfriend wangu, ila mimi girlfriend sina.
Yaani nasema kimfano mimi girlfriend wangu nikipata sitaki mwenye gharama yani.
Kwani kuna shida gani kwamba demu akijaribu kutafuta gharama? Hivi unajua mimi wanaume, wewe Tibo najua unafurahia furahia maana una hizi topic zinakuwa zina hapana.
Mimi hata mimi girlfriend wangu hana gharama.
Hivi kuna tofauti gani?
Mimi girlfriend wangu sio na hana noma.
Kuna shida gani kama mtoto wa kike? Mimi naongea kwa niaba wale ambao tunakuwa huko nje yani mwanaume ndo kama nyie sasa kwamba hutaki niagize hata kigari ambacho kina AC ni kufuata. Mimi nipigwe na upepo nywele zangu zitoke zimesimama hivi kama vile nimeshikilia shoti.
Ndo maana tukasema hana gharama.
Alafu nakufuata wewe, alafu ngoja kwanza picha sina. Alafu nikifika bati ni alafu sijui nini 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 na hapo wenyewe chips nanyongeza chips kavu.
Subiri kwambie kitu. Vanilla, samani. Vanilla, Vanilla samani. Ngoja nikwambie samani Vanilla. Unajua mpaka mwana ametoa ngoma, wameamua kutunga ngoma inaitwa Hana Gharama. Ina maana yupo ambaye hana, wewe ambaye una gharama zako, tafuta ambao wenye uwezo huo.
Wewe unawasemea?
Hata mimi naongelea kwa niaba yangu mimi.
Ngoja. Hiyo sio kuna wewe una povu lako hilo.
Ndio, hana gharama.
Wewe shida yako hiyo, lakini mgaramie. Ndio maana
Ndio huo uwezo huo huo mdogo.
nampenda Christian Bella na Alikiba sababu wanagharamia, lakini nyinyi yani nasikia nagharamia,
Hata sisi tunagharamia lakini kwa kiwango
Tunagharamia
mnagharamia hiyo
hicho
lakini kiwango
vipi?
hicho.
tunachokilichofikia tunagharamia,
Yani
Kiwango kipi cha bodaboda?
yani unagharamia kwa uwezo wako.
si hana gharama.
Hamjiongezi nyinyi wanaume siku hizi mna relax, mnakaa mnasingizia tu kwamba hamtaki watu nani.
Oya bro, ngoma amefanya nani? Producer gani?
Ngoma kafanya producer Alonem.
Video production
Video kafanya Jose.
Jose.
Yeah.
Baada ya kutoka Mkubwa na Anaye na kuja kwa Aslay Dingi, you know what I mean? You think kuna mabadiliko umeyaona tofauti na ulipokuwa?
Yapo mpaka tuna ngoma hivi tunaliliza, alafu ngoma Mwenyezi Mungu anajalia inapokelewa ni makubwa sana.
Kabla mjatoka Mkubwa naye mkoa ngapi?
Tulikuwa tupo kama 8 hivi au 9.
8, 8 au 9 tu.
8, tulikuwa kama 8 ya.
8, 8 kutoa wawili wanabaki.
6.
Mimi sasa.
Wow, bwana sumbua bana.
Nitakupiga.
6. Wanabaki 6. Mbona kama watu wanapungua hivi Mkubwa na Anaye?
Hata wadada sita nao si walipungua.
Wakatoka yule nani yule nani. Hali ngumu nini?
Watu wanapewa ruksa, hamna watu wanapewa ruksa kufanya kitu. Kwa hiyo mkubwa mwenyewe anatoa ruksa, fanyeni kazi wanangu, ni nini mkafanya?
Uwaga anatoaga fursa.
Au Mkubwa is getting tired. Unajua kuna ile
Hamna, hamna, hamna.
Sure. Au amelemewa au mzigo umekuwa
yeah.
Hamna mkubwa, hamna, ila mkubwa tu anatoa yeye mwenyewe anatoa.
mkubwa.
Yaani anatoa ruksa, ni wanangu fanyeni hivi.
Neema zake yani.
Yeah.
Kwamba bwana sikilizeni hapa sasa hivi tulipofikia hapa baya wanangu, hali mbaya. Kwa hiyo mnaweza mkaenda mkaanza kutafuta.
Sio hali mbaya.
Si unajua kuna ile kuongea ni ile kwa nini kwa fresh. Unajua hata nyumbani zipo hizo. Dingi anakaa na wanangu anambia sikilizeni watoto wangu leo sijapata hela. Leo tu mkate na chai nini fresh maisha ndio.
Fresh.
Si zipo hizo. Hana gharama.
Mkubwa anatoa ruksa tu anaye fanyeni hivi.
I like this guy.
Wanafanya one thing napenda, yes.
He's standing on his word.
Yes, yani ndo nachopenda watu wengi kutoka yani kwa mkubwa lazima wamtetee.
No matter what. Oa.
Yani hawezi kuna nini.
Inabidi tuicheki hii hapa.
Tuiangalie.
Press play.
Chama boy.
It's new album name pop on the track.
Ataki gari, anataka bajaji niite. Atoki mbali, tawa kwanza wa pili ndo kwake. Huyu kimwali kaniganda na mimi ni wake. Nimekubali moyo wangu na mwili vya kwake. Baby we na mimi kwa baridi kizini kumbate, sije nipiga chini ukafanya majirani wanicheke. Unokata nata dada, unokata.
Yeah. Yes. Kweli kuna umuhimu wa wao kutoka kule kuja huku.
Oh.
Very nice video. Video kali sana.
True. Kali sana.
Asante sana.
Bonge moja la chupa.
Ngoma kali, you know, yeah.
Yani dancers wamecheza vizuri on swag walivyovaa, the area walipo.
The outfit wamependeza. Sasa hapo wangekuja na designer ndo ningeelewa kwa nini wanakuja na designer. Mimi huyu.
Mr.
Kiswaswadu, kiswaduswadu, kiswadudu.
Kiswa.
Kinini?
Kiswaswadu.
Okay, kwa mtu akikwambia kwamba unaimba, unaongea pia kama Aslay, pigo zako kwenye video na nini, unaweza ukabisha?
Kiswaswadu, hatari.
Hapana.
Ni role model wako?
Yeah.
Yeah, true that. Pia kumtazamia mtu sana inapelekea mpaka unakuwa una fall in love mule mule.
Unaanza kumkopi.
I like that.
Na wewe mbona sasa mbona eh? Wewe una au role model wako nani?
Role model wangu mimi Kasimu Mganga.
Kasimu Mganga.
Oh, nice. I love the taste, yeah, nzuri.
True that, true that. Okay, hii ni test ya kwanza ambayo mmeanza nayo na unaonekana ni mwaka ambao wenye neema kwenu kwa sababu ni project ambayo mnafunga nayo mwaka.
Sana.
Itakuwa ni fresh kila mwaka au inawezekana pia Aslay na akafika sema akasema ni dad, mimi nilikuwa dingi sasa nendeni kwa daddy.
Kwa mama.
Hapana, swala hilo litakuwa ngumu kidogo manake Aslay ukiacha upande wa kazi, sisi tunaishi naye kama ndugu yetu.
Oh,
Yani
Oh, that is so cute.
ndugu zangu na nini.
tunashirikiana kwa kila kitu yani.
Ndio maana naonaga sana kwenye zile snap zake nini nyumbani kwake kule nini.
Yeah.
I'm gonna be chilling, right?
Yeah.
True that.
Hebu tutajie tabia moja ya Aslay ambao wa mafanza waijui, ambao ni unaikubali kuhusu yeye.
Tabia yake.
Wewe ni mtu wa karibu kwake, so at least unamjua.
Mcheshi yani tabia yake kubwa.
Kweli?
Mcheshi sana.
Nice.
Yeah, mcheshi.
Okay, now we know.
Alright.
Hana yana.
Now we know that ni mcheshi.
True that. Oh yeah. Design kama brand new track umetoka kuicheck right now. Design kama unaweza ukaendelea kui-request kupitia EastAfricaTV pamoja na 5SELEKT. Hizi ni kati ya zile ngoma kalikali ambazo mwaka huu lazima tuzipige sana ili kuhakikisha tunafunga nazo fresh. Kuanza mwaka tunaanza nazo pia. Hai.
Yes, CHEMBA inakuja your way right now.
So yep.